A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na tunamuomba tujalie minashakirin. Tusisahau kumshukuru kila dakika tunapofungua jicho, kila mara tunapofungua midomo yetu, na kila mara tunapochukua hatua kwenye hii dunia, tukizitizama neema zake na mambo aliyotuwekea mazuri mazuri. Mada leo, mapambo yako mwanamke wa Kiislamu. Ni yapi mapambo yako? Utajipamba nini? Na wapi utajipamba? Hali Uislamu unakukataza kujipamba mwanamke? La, haujakatazwa. Lakini kuna shuruti zake, kuna namna yake, kuna mwendo wake. Uislamu ni dini ambao una sharia zake kila mahala. Hata kwenye kula na kulala kuna sharia. Kwa hivyo hata wewe binadamu umeumbwa, kuna sharia lazima ufuate, mipango ufuate iliyokuhusu wewe binafsi, hata kwa mwili wako, hata kwa masaa yako. Kwa hivyo Uislamu haujamdhili mwanamke, haujamwangusha mwanamke, bali Uislamu ndio uliokuja ukamuinua mwanamke daraja, ukampa cheo, ukampa hadhi, ukampa hishma, ukampa kila kitu, daraja fi dunya wal akhirah. Ila huyu mwanamke mwenyewe tu asipojua kuuchukulia wanawake wake na dini pamoja. Unaweza kuwa mwanamke wa Kiislamu lakini hufuati sharia za dini ya Kiislamu, ukawa tena unajitafutia ni balaa. Mwanamke katika Uislamu ni kiumbe aliyetukuzwa sana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata maumbile yake pia ni ya aina ya utukufu fulani. Yeye ni kipande katika mwili wa huyu binadamu aliyeumbwa kwanza Nabii Adam baba yetu alayhi salam, aliyeumbwa kwa udongo, lakini kuumbiwa mke wake akatolewa mama yetu kwenye mbavu ya kulia ya baba yetu Nabii Adam alayhi salam. Ni utukufu, maana ni kipande cha mwili wake kilicho na thamani kubwa sana. Tena Allah Subhanahu wa Ta'ala akampa umbo zuri na vingi vya kuvutia kwa wanaume. Allah aliposema kwenye sura Al-Imran, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Kwanza akasema hawa binadamu ili hawa wanaume, kinachowavutia kwanza ni wanawake, kuwapenda wanawake, kupenda shahawati za wanawake, mapenzi ya wanawake na kuwapenda wanawake. Tena wakaja wengine, vikaja vingine, watoto, dhahabu, mali. Kwa hivyo mwanamke asipojiangalia akajichunga, ni rahisi sana kuangusha watu kwenye mushkila. Hawa wanaume hupenda kwanza kumtazama mwanamke yoyote yule anayemkuta, atamtizama, na si mara moja, lakini labda mara 11, mara milioni 1. Si aghlabu sana mwanamke kutizama wanaume. Japokuwa wanaume wazuri watakuwa wanavutia, lakini mwanamke ni mwanamke, anavutia kwa mbegu ya kiume. Ndio maana Mwenyezi Mungu akapenda ujihifadhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akatufundisha kujihifadhi ni vipi. Surati An-Nur aya ya 32 inamueleza mwanamke wa Kiislamu ni yupi, na anavaa nini, na anakaa na nani, na anafanya vipi. Lakini illa man rahima rabbi, watu wanakoroga tu maisha, halafu balaa zikaanza. Ukawa wewe umeangusha watu wengi kwenye mushkila, na wewe ukaanguka kwenye nari jahannam, wa iyadh billah. Unapojitengeneza lazima uwe mwangalifu sana, maana wewe unaweza kuwa sababu ya wanaume kuanguka kwenye moto na wewe kubeba dhambi zao. Mwanamke ni fitna duniani, Allah kamtaja. Wake zenu na watoto wenu na mali yenu ni fitna, illa man rahima rabbi.
Mwanamke ni fitna duniani, lakini hatakuwa fitna akhira. Na akhira atakuwa mzuri zaidi mwanamke huyu, na mapambo mazuri zaidi aliyowekewa, mahariri na malulu na maalmasi na marjani na kila kizuri unachokifikiria. Leo si wote wanaovaa hariri safi. Leo si wote wenye madhahabu na maalmasi. Leo si wote wanaomiliki nguo za ghali na vitu vizuri. Lakini kesho peponi utamiliki vyote hivyo utapewa. Kwa hivyo uzuri wako utazidi kesho peponi. Lakini hakuna atakaye kukutizama kwa jicho la haramu, maana hamna matamanio kule wala hamna hizi balaa. Lakini hapa duniani lazima uchunge sana mwanamke, usiwe sababu ya kuangusha watu na wewe ukabeba dhambi za wote waliokuangusha, uliowaangusha. Ukitoka umejipamba, umenukia, umejitengeneza, ujue ni zina, utaanguka kwenye mushkila. Na ukirudi nyumbani ukoge janaba, utakoga janaba ngapi? Uliowaona wamekutizama, uliowajua wamekutamani, labda utawahisabu. Wengine hawakuambii, wengine hukuwaona kama walikutizama na wakakutamani. Kwa hivyo mwanamke ni fitna duniani, lakini akhera hatakuwa fitna. Maana haya ni maradhi ya kidunia ya fitna na ubaya na dhambi na yote hayo. Kwa hivyo mavazi yako ni yapi mwanamke ambayo umeruhusiwa kuvaa, na vipi uvae na wapi uvae? Nguo ziwe za heshima ukiwa nyumbani kwako na ukitoka ndio zaidi. Leo kuna wanawake ndani ya majumba yao pia wanaishi na watoto wao wakubwa wa kiume, mashabab, lakini wanawake hawajui kuvaa, wako nusu uchi. Unaishi na mashemegi, unaishi na baba mkwe, unaishi na watu ambao ni makazan wanakuja, au mfanyikazi mwanamme. Vipi unataka uishi isipokuwa uvae nguo za heshima ndani ya nyumba yako? Haijakuwa we mwanamke uvae makaptura, mashorts, matrauza na viblauzi vidogo, inakashifu body lako na shape yako. Umo ndani ya nyumba yako kweli, lakini unaishi na nani? Au nani anaingia? Uko na mume wako ma mushkila. Halafu taji zako na mitandio yako ziwe zimeshuka unapotoka nyumbani, sio ile kamba ya shingo imetatiwa kichwa ukasema hii ndio hijab. Haijakuwa hijab kimtandio cha nusu mita kimezongorwa kwenye shingo na kichwa kimefinikwa. Labda mwenzangu huna nywele nzuri, labda hujachana, labda mamvi yamekujaa, una haraka. Kwa hivyo unastiri zile mvi zako, unastiri zile nywele hazikuchanwa. Lakini hijab ni ule mtandio, lishuke tandio lako, kanga yako mpaka kifuani, kifua chako kifinikike. Na ukisikia hijab, sio hijab ya kichwa, ni hijab ya mwili mzima. Nywele zako zisiwe wazi, wala usifunge bomu huko nyuma, kumbula. Leo liko nyuma, kesho litakuja mbele ya uso, utaripuka, litakuripukia mbele ya uso wako. Nafikiri tumefahamu ni lipi hilo kumbula, ni lipi hilo bomu. Ni lile furushi linalotiwa la ngamia nyuma ya kichwa chako, ukainua kwa sababu mtandio upate kukaa. Mwanamke wa Kiislamu amelaaniwa anayefanya mambo haya. Laana tunafahamu ni nzito kuliko dhambi. Dhambi utatubu, utasamehewa, lakini laana umetolewa kwenye rehma za Allah, wapi utakwenda? Hizi ni kazi za Iblisi na hii ni business ya Iblisi, anatengeneza haya madude kuyajaza ili sisi tuvae. Ye kalaaniwa, nataka na binadamu wote walaaniwe wakose pepo. Kwa hivyo nywele zako lazima uzifinike, halafu na yale mafurushi ya nyuma usivae. Viatu vyako visiwe vyenye kutoa sauti unapotembea ukaipiga ardhi, itakwenda kukukamua ardhi kesho ukiingia ndani. Uvae viatu ambavyo havigoti, watu wakawajua fulani huyo anakuja. Ardhi kwa nini unaipiga? Imekufanya nini? Imekukosea nini? Yote kwa sababu upate kujulikana fulani anakuja? La. Sura yako isiwe imechorwa chorwa mamikiaji, rangi ya green na blue na purple na yellow. Kwani we katuni au we tausi? La. Mamikiaji jipambe ukiwa na mumeo nyumbani, hata mashemegi hawafai kukuona na mikiaji hizo.
Makeup na kusudia. Kwa hivyo usitoke umejiremba uso wako kama wall iliyotiwa paint ya kila rangi. Unamvutia nani aliyotaka uzuri wako? Hakuna mwenye shida ya uzuri wako. Uzuri wako Mwenyezi Mungu kakuumba nao wewe uhifadhi, ili upate kwenda kuwa mzuri zaidi kesho, uwe katika mahurul ain fil janna. Kwa hivyo hizo rangi rangi jipake pale uko na habibi, lakini usipake marangi hayo ukitoka nje. Wengine watakusema vibaya na pia utawapatisha dhambi, maana watasema lo, atisha lakini hajioni. Umempatisha dhambi mwenzako bure kwa kukusema. Sauti yako isiwe ni ya kuvutia unapotoka nje ukizungumza na watu ukalegeza sauti, hususan wanaume. Zungumza sauti kama sauti yako ya sawasawa. Usiwape sababu watu kuanguka kwenye mushkila. Macho yako yasiwe ya tausi wala ya chui wala ya paka yakabadilishwa rangi kila siku unatia maadasat, malenses. Mwenyezi Mungu hajakuumba na macho ya green, unayatakia nini? Mwenyezi Mungu hajakupa macho ya manjano, unayatakia nini? Unabadilisha umbo. Siku utakuja pofoka macho ndio utakoma. Macho yako yawe ni yale aliyokuumba nayo Mwenyezi Mungu, na wala usiyarembeshe na wala usiyajaze wanja ukaurusha ikawa tena jicho likitizamwa peke yake linaangusha watu. Dhambi kubwa hizi tunadharau na si mchezo. Wewe unafikiri dhambi ni kufanya nini? Hizi zote ndio dhambi na laana nyingine. Utasema navaa abaya nikisha kutoka navaa nguo zangu, lakini navaa abaya. Ni vipi hili abaya lako? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema msidhihirishe mapambo yenu. Maana hiyo zina yenu ya kujipamba, nguo yako ulojipamba nayo usidhihirishe nje. Leo ndani tunavaa madera, tunavaa chochote, lakini njoo uangalie hilo abaya juu. Maabaya yamekuwa balaa, maabaya yamekuwa vituko, maabaya yamekuwa hayana hata maana wala hayana heshima. Mapambo yote yako juu ya abaya. Ndio unawaambia nini watu? Nimevaa abaya hilo, ulimwengu panuka pana kweli, lakini limezayaniwa, limepambwa, limejazwa kila aina ya vituko. Leo maabaya yamekuwa mabaya, sio maabaya, yamekuwa mabaya, not good. Wala hayana tena utamu wala hishma wala maana yoyote. Yamekosa heshima yake. Abaya lina tausi, abaya lina ndege, abaya lina mawardi, abaya lina vito hivyo, abaya lina kila kitu. Hizi ni mapambo unayatoa nje, na uliambiwa usitoe mapambo yako. Rudi Surati Nur aya 32, karibu ya nusu peji nzima au 3/4 of the page. Namzungumza mwanamke wa Kiislamu. Aya ya 31 ni tu inasema wanaume inamisheni macho yenu, lakini angalia aya iliyozungumza habari za huyu mwanamke wa Kiislamu. Kwa hivyo abaya limepambwa, lavutia, lababaisha, lamkashif aliyevaa, maana liko shafaf, very transparent, linaonyesha kila kitu kilichovaliwa. Ndio abaya gani hili la chiffon, la nylon? Bora usivae, unajiongezea tu mazogo juu ya mwili wako. Toka hivyo hivyo, usionataka kujionyesha. Onyesha hizo nguo zako za ndani, pia ni ghali umezishona. Ikiwa umeweza kuvaa abaya shafaf transparent, ina maana unataka kuonyesha nguo ya ndani. Kwa hivyo huna haja ya kuongeza nguo nyingine ya 10. Vua hilo abaya lako, acha watu waone. Lakini unavaa abaya linaonyesha, hii yote dhambi unapata. Basi jiulize, umevaa kujistiri au kujiangusha motoni? Wewe unayafanya haya ni mambo madogo. Unaona mimi nishasali, unajitengeneza kama hivyo, kama shetani. Unatoka, sala yako imekufunza nini? Sala yako imekuzuia nini? Na kila likijaa marembo ndio vile liko ghali. Hii ni tijara ya sheitani. Kuna tijara ma Allah na kuna tijara ma shaitan. Tijara ma Allah tunaijua, inakupa mengi mazuri. Lakini tijara ma shaitani ndio hivi vitu vimejazwa masokoni na sisi tukaona haya. Anavutia huyu mwanamke wa Kiislamu. Hakuna mzungu anavaa abaya kama hilo, wala abaya kabisa havai.
Lakini ni mwanamke wa Kiislamu amewekewa hii soko ya sheitani imefunguliwa. Kwa hivyo tijara maa sheitan, umeifahamu? Mwanamke wa Kiislamu ni yule anayevaa mapambo yake ndani, nasema na juu kujistiri kwa julbab. Julbab tumefahamu nini tukiambiwa tuvae jalabib? Julbab ni guo pana, ni guo halina marangi rangi, halina mapambo. Si lazima liwe jeusi, linaweza kuwa rangi yoyote, lakini isiwe rangi ya kuvutia, liwe tu ni pleni. Ndio haya majulbabu walikuwa wakivaa wanawake wema. Kwa hivyo na wewe unataka kuvaa hilo abaya, vaa abaya ambalo ni pana, halikushika mwili wako na halina mapambo yoyote. Unaweza kushona la rangi, si lazima marangi sio marangi ya kuvutia, orange, yellow na pink na green. Unaweza kutafuta colors ambazo sio za kuvutia, ukashona julbab lako ukavaa. Hili ni haya au guo pana ambo, na ikiwa ni la rangi pia, bora tu isiwe rangi ya kuvutia. Utasema mimi nimeshavaa hivyo abaya mzayyan linavutia, halafu unamkuta mtu kakuvalia ghashwa, kakuvalia niqab. Mwanamke kavaa buibui limembana Faransi, halafu kakuvalia niqab, kakuvalia nini? Ghashwa nini? Ni kuficha uzuri wake. Lakini huku umesharembesha mwili, faida yake nini? Huku umeshabana mwili, faida yake nini? Halafu unachukua macho yako ndio yamebaki kwenye hiyo niqab yako, lakini jicho limepambwa mpaka halina nafasi. Anayekutazama atakutazama macho kwanza, na jicho ushalitengeneza, umekusudia nini? Hichi ni kitambara ambacho kinavishwa usoni, kinavaliwa usoni kuficha uzuri wako. Lakini ikiwa mtu atayaremba macho yake tena avae niqab, huwa amefanya nini? Wanaume wanavutiwa na hayo macho. Wajua ukikubali tu kumfuata kwa saini ya macho, basi hivyo baki wewe mwenyewe utamvulia na atakuona mwili mzima. Kwa hivyo umemwanzishia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila kiungo cha mwili kinafanya zina, lakini kwa yake. Jicho zina yake ni kutizama kitu kilichokuwa umekataa kutazama zaidi ya mara moja. Unaambiwa mara moja ni yako, mara pili alaik, mshale, mkuki, bastola, kisu. Haya tena. Sasa leo wewe mtu ushamfanyia hivyo jicho, atakutizama mara ngapi? Zinaa ya mkono ni kushika haramu, zinaa ya mguu ni kwenda kwenye haramu, zinaa ya mdomo ni kuzungumza maneno machafu na mabaya. Uhakadha. Hujakataa, lakini kuna sharia zake. Nasema ukienda kuwa katika mahurul ain fil janna na hur wewe, basi utakuwa mzuri zaidi kuliko malaika. Wako mahur malaika, lakini sisi insha Allah ndio tutakuwa mahurul ain fil janna, jannatul firdaus ya Rabbi. Tutazidi uzuri. Kwanza umri wako utarudi mdogo, uzuri wako kuliko ulivyokuwa duniani, kwa sababu wewe ulipewa amri za Allah na ukazifuata bilkamil. Kwa hivyo jaza yako ni kubwa. Malaika hawajapewa hizi ibada kufanya tunazofanya mimi na wewe. Wao ni tasabih bas, wanamsabih Allah subhanahu wa ta'ala leilun nahar. Lakini mimi na wewe tukapewa mambo mengi tufanye. Kwa hivyo sisi tutakuwa mahurul ain, tulokuwa wazuri zaidi. Lakini leo uzuri wako ushautangaza, huu mdogo unautangaza duniani, unauharibu. Hupendi kesho ukienda ukawa hur min alhur alain. Kwa hivyo masokoni kumechafuka, ndugu wapenzi. Mafundi wamepanda bei, wanawake wako mbioni, yote kukusanya dhambi tu. Na hao wanaume wanaotoa pesa kuwapa wake zao hayo au kujiremba hivyo halafu wakatoka, asione ni sifa. Mwanamume kama huyo hana maana, anaitwa dayuth. Aliyekuwa atakubali mke wake ajipambe atoke, ya ama peke yake, ya ama yeye afutane naye. Utakuta mamall na masokoni mwanamume na mke wake ananukia udi, Allahu Amejipamba kama shetani, halafu likicheka hata habari halina. Jume gani wewe? Mwanamme gani wewe uliosifiwa kwenye Qur'ani, ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa? Hii mama na huyo mwanamke unakubali unakwenda naye na yeye amejipamba, wewe unaitwa dayuth, wala hauna maana. Uislamu umekupa cheo mwanamume. Tizama nyumba yako, mke wako na mabanati wako. Hata kama si wewe unayenunua, lakini wewe una kilma ya kustopisha watu wasifanye hayo mambo. Julbab za kusalia zinanuka majasho, zinanuka kila kitu. Maabaya yananukia harufu ya ajabu. Udi wa ghali mtu anafukizia abaya lake kwa sababu apate kutoka nalo. Julbab za kusalia ni mbili tu nyumba nzima, au sijada ni mbili tu au tatu, na zinanuka, hazifuliwi, hazifukizwi. Lakini maabaya yanaangusha makabati, yamejaa, na kila siku watu wanashona, wananunua. Maabaya yameshinda nguo sasa kwa sababu ya ughali na madesign. Mtu nguo anavaa ya mkono riale tu, lakini abaya anakuvalia la 200. Ma israf, hii israf, na Mwenyezi Mungu hapendi musrifin. Ukiwaomba watu sadaka anakupa riale 5, riale 10 ikiwa atakupa. Lakini abaya moja riale 200, riale 100, na baada ya mwezi kwa fashion mpya, ile kadim ili ilishakuwa hii design ya zamani. Watu wameendelea, mimi nitaonekana kila siku navaa kiabaya hicho tu. Wahindi wanakesha usiku kushona maabaya kwa sababu wanawake talabat hazishi. Wapi tunaelekea wanawake wa Kiislamu? Inasikitisha. Iko wapi mifano ya wanawake wema? Tusome sira zao, tufanye walioyafanya. Tunataka tukakae nao aljanna, lakini mwendo hatutaki kuiga. Sio lazima tuishi kama wao, tulale chini, tusile, tuwe na nguo moja au mbili, la. Tumepewa sisi fursa ya kufanya yote, lakini kuna kiasi chake, kuna namna yake. Kwa hivyo wapi tunaelekea wanawake wa Kiislamu? Tujiulize. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kawaona wengi motoni ni wanawake. Angesema ni wote ingekuwa hasara, lakini asema wengi, inshallah sisi hatumo ya Rabbi. Kwa hivyo kujiokoa na huu moto ni kufanya ya sawa. Wewe mwanamke ni wardi. Warda hili rose, ikiwa litachezewa chezewa linatoka ovyo ovyo, linazungushwa sokoni, litapukutika, litakwisha. Nani atalipa thamani? Bakia warda kwenye mti wako. Pepo ni rahisi sana kwa wanawake. Rasul sallallahu alaihi wasallam, mwanamke atimize tu haya mambo. Sala zako tano kwa wakati wake, kwa namna yake, kwa sharti zake, zipate kukuzuia machafu. Ramadhani yako umefunga na siku ulizokula unazilipa. Ichunge nafsi yako na ubaya na kuanguka kwenye mushkila. Fuata amri za mume wako, lakini zilizokuwa zinamridhi Allah kwanza. Sio kulisikiliza hilo dume na huko anakuamrisha mabaya, la. Mwanamume anayekuamrisha mazuri ana mali yake, ikiwa ni mume mwenye mali, usitumie vibaya, kwa kuwa mimi nisipoitumia mimi atakwenda oa. Wallahi akitaka kuoa ataoa hata kama hana pesa. Kuna wengine siku hizi wanalipiwa mahari alafu wanaoa. Anasema akifuata haya mambo na akayatimiza, mwanamke ataingia peponi kwa mlango anaopenda. Sasa mbona unaingia milango ya duniani ilokuwa milango hii mara itafungwa, itajifunga, dunia itakwisha jamani. Na leo ndio siku zinakwenda mbio kweli, kwa sababu akhir zamani sasa. Nini kinatubabaisha na tukakosa raha, tukalia mashakil majumbani kwetu? Yote ni kwa sababu ya dhambi za mikono yetu wenyewe. Na ucha Mungu hakuna mtu atakufundisha ila wewe nafsi yako iwe tayari. Umeswali, lakini swala haijakufundisha kitu, haijakuzuia kitu, basi umeswali nini? Si umefanya exercise tu. Ramadhani tulifunga na taji, hakuna aliyevaa Ramadhani maabaya mzayyan, maabaya ya akbar. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi.
Au yetu yote tumeiosha. Kwa sababu mimi nimeshona buibui langu, abaya langu mbili limetiwa mastones hayo, si mastones, majabali unayavaa. Wallahi alazim. Unavaa majabali mwenzangu, sio stones. Ramadhani yote ukaiosha. Na baada ya Ramadhani, illa man rahima rabbi, tukaendelea kuvaa maabaya yetu yale yale ya Ramadhani. Ikiwa utafanya haya, basi ucha Mungu haujakaa na mahala pake moyoni. Leo unautangaza uzuri wako, kudhani ni maendeleo, ni uhodari, ni sifa. Uko unalaaniwa, utatolewa kwenye rehma za Allah. Nani atakupa rehma zake? Maana huyo ibilisi leo anaitutia wazimu Mwenyezi Mungu sana sana, anamuogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo rehma za nani tutazipata ikiwa tutajipeleka maresi duniani? Kila siku wenzetu tuwaona wanaondoka na hawajarudi. Mpambie mumeo, usipambie waume wa watu au mashababu wa watu. Mpambie huyo bwana uliopewa, huyo wa halali, halali yako. Jipambe, mtie wazimu. Na ye pia mfundishe kujipamba kwa ajili yake upate kufurahi. Lakini ukitoka nje jiweke very simple, ukafanye kazi zako nje, urudi, ukiingia nyumbani kwako kila aina ya mapambo vaa, jitengeneze, jifukize. Lakini majumbani tunashinda na madera ya riale 2, kufukiza hatufukizi, nguo zinanuka sabuni, lakini tukitoka tunataka onyesha watu. Usiwapambie watu. Watu washazoea kuona macolors duniani. Kila siku wanaona wanawake vituko vituko. Kwa hivyo wewe wakikuona ni kama wale tu. Nyumbani uko na dera, ukitoka wewe ndiye queen wa ibilisi. Cha ajabu ni pale tunapoolewa wanawake, lazima tuvae nusu, na kila siku labda tulikuwa msichana aolewa, nitaka kuvaa malkidha. Malkidha ni nusu hiyo. Na watu wanaokuja harusini nao pia wanavaa nusu nusu. Sijui fundi kasahau wala kitambara hakikutosha, hata huelewi haya mambo. Lakini mbona bwana harusi havai shorts akaja akavaa na chepeo chake au na upara wake akakuingilia, si utamfukuza? Sasa jihuni hilo liingia na watu wote watamtukana. Lakini mtoto mwanamke anaingia hati ni bibi harusi, yuko wazi, yuko uchi, hajavaa. Lakini watu ndo wanasifu, hausifu, wanakudanganya hao. Siku ya harusi yako ni siku ya kheri, vaa vizuri, nguo ya heshima, nguo nzuri yote unaopenda, lakini iwe ya heshima, isiwe nusu nusu. Wewe unadhani unapendeza ukionyesha mwili wako? Wapi siku njema kama hii wako tupu? Utasikia harusi ya wanawake watupu, yani peke yao. Lakini la, sio wanawake watupu, wanawake tupu tupu, they are naked, hawajavaa. Mwenye kuonyesha mguu, mwenye kuonyesha mgongo, mwenye kuonyesha mkono, mwenye kuonyesha mbele kifua, mradi vituko vitupu. Mwanamke pandikizi la mama, lakini halijui kuvaa. Na yule naye alikuwa mwembamba kama penseli, naye pia hajui kuvaa. Tuonyesha nini? Ulivyo navyo ni vyako. Mwenyezi Mungu akupa we kiasi hicho na yule kiasi kile. Mwangalie mwanamke wa Kiislamu anapovaa vizuri, kanzu yake ya heshima na mtandio wake wa heshima, vipi anakuwa amependeza. Unamkuta amepoa, ametulia. Yule aliyejifaragua unamwona kama sijui kafukuzwa maresi huko atokako, utafikiri majambazi walikuwa wanamfukuza. Anakuja harusini yeye mwenyewe afikiri yeye ndio queen, kumbe lo, kumbe yeye ndiye afrita katika maafriti wa shetani. Wanawake wa Kiislamu tuna mwendo wetu, tuna namna yetu. We Mwenyezi Mungu kakutukuza, kakupandisha cheo, daraja kubwa. Leo unafanya vituko kama unajiangusha chini, unamwambia Allah, mimi sitaki heshima ulionipa, hii daraja ulionipa mimi sitaki. La ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi. Kwa hivyo Tujue tunapoenda madukani kununua special ambalo ni pambo siku hizi kubwa na liko nje linaonekana, tuangalie vizuri, tusiichukue ile pesa ikawa sababu ya sisi kununua kuni za moto. Manake kuni wenyewe ni watu na mawe. Mwenyezi Mungu akatuambia kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikumun nara waquduha an-nas wal hijara. Kununua maabaya yaliyokuwa mzayyan, colorful, kala za kuvutia. Wako kila mita 10 mtu ashakuona yule yuaja na abaya lake la rangi fulani na namna fulani. Mwenyezi Mungu atuhidi. Mutansameh ndugu wapenzi, lakini sisi khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Simlazimishi mtu asifanye atakayo kuyafanya, lakini sitaki lawama kesho mbele ya Allah kwenda kuambiwa kwa nini hukusema na uliona watu vituko wanavyovifanya. Au tuhimizane kuswali tu na kusoma na mengine tuyaache. La, yote ni dini. Haiwezi kuwa tu sala zetu na siam zetu tuhimizane, lazima na haya pia ndio muhimu zaidi. Dalili ya kuwa sala zako zimekubaliwa ni wewe vile unavyoendesha maisha yako. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.